Kama umekuja na Biblia yako, fungua kitabu kile cha Luka. Leo turuke na Luka. Luka Mtakatifu mlango ule wa 15. Tutakuwa na mistari hii, tutakuwa tukizungumza kidogo kidogo. Ni mistari mingi, ni kisa kirefu kwa wale ambao wanaandika. Unaweza ukaandika toka mstari wa 11 mpaka ule wa 32. Sasa mimi nitachambua mistari michache kwa sababu hatuna siku nyingi za kukaa mahali hapa. Tumebakiza siku 5 tu. Amen. Na wale wanaofuatilia mahubiri yangu wanajua mimi naweza kusoma mstari mmoja alafu tukauchambua kwa siku 8 na tusimalize. Mstari mmoja tu. Kwa sababu Biblia hii ina utajiri mkubwa, wakati mwingine hatuitendei haki. Ina utajiri mkubwa sana. Mstari mmoja tunaweza tukahubiri mwezi. Ukitaka kuwatega watu ni rahisi tu kutegeka. Hapo mmeshasoma vifungu viwili tofauti. Lakini tulichambua ule mstari kwa siku 8. Kila mmoja alitamani tuendelee, na kweli hatukumaliza. Leo nataka tuchambue hii mstari. Kumbuka mstari mama ni ule tuliosoma jana. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kufanyaje? Kuona ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nilikwambia nitachambua hasara ya kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Nitakwambia hasara yake. Kwa hiyo naomba unisikilize. Safari hii sina haraka, nitachambua pole pole. Na nimewaambia safari hii nitahubiri kichungaji zaidi. Labda nikirudi safari ya pili ndo tutaelewana vizuri. Sasa hivi naogopa nisije nikawakimbiza. Amen. Ule mstari wa 11 kwenye Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ule wa 15, mstari ule wa 11, anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali ya urithi wangu. Akawagawia mali zake. Biblia yangu ina Kiswahili kilichochangamka kidogo, unaweza ukakuta isifanane na ya kwako ya zamani. Mstari ule wa 13 anasema, na baada ya siku zilizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya wapi? Nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Na alipokwisha kutumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Halafu kesho nitaendelea. Ngoja nichambue kwanza hii, nisikupe mistari mingi ikakuchanganya. Uko tayari? Uko tayari? Angalia jirani yako, mwambie usinisemeshe, tuna mhubiri mmoja tu. Maana wako watu wanapenda kudandia mikutano ya watu. Yaani mimi nahubiri na yeye anaanza kuzungumza habari za michele, sijui vitu gani, tayari ndege, sijui kameenda, kamerudi, mchele umebei yake. Mwambie hapa tuna mhubiri mmoja, naye ni nani? Ni Pastor Daniel Mgogo. Hata kama hujui Kiingereza, hebu sema pastor. Kwa nini nasisitiza pastor? Kwa sababu akaunti zangu zote zina majina hayo. Wangapi wamesubscribe kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo? Yaani wewe ni mwanachama wa Pastor Daniel Mgogo. Wangapi wanatumia smartphone? Wote tunatumia karibu smartphone. Unajua kinachonishangaza? Yaani mtu ananunua simu ya bei kubwa alafu hawezi kuitumia.
Kwa nini utumie pesa zako kununua vitu ambavyo huwezi kuvitumia? Si bora ungetumia hako katochi? Maana una smartphone kubwa, unafanya kazi ya kutuma message na kubipu. Sasa ungetumia tu kale kasimu kadogo katochi, pesa zingine ukaongezea mtaji, kuliko kushika lisimu likubwa ambalo huwezi kutumia vitu vilivyoko ndani. Sasa mule kwenye simu yako kuna kakitufe kameandikwa YouTube. Kale kakitufe, hebu nenda baadaye ukabonyeze. Alafu baadaye ukikabonyeza unakuta pale juu kuna kaduara kadogo kana kuuliza unataka kumsearch nani. Unakabonyeza kale kaduara, alafu unaandika Pastor Daniel Mgogo. Hiyo neno pastor, wewe andika, usisumbuke na Kiingereza, hata ikiwezekana andika pastori. Pastor Daniel nani? Mgogo. Alafu unabonyeza search, inakuletea peji yangu. Kuna tumaandishi twekundu tuko pale tumeandikwa subscribe. Tusikusumbue kutusoma, we bonyeza tuto tumaandishi. Alafu baadaye wanaweza kukuletea kaalama kama kakengele, kabonyeze na hako. Kwa hiyo kila nikiweka mahubiri yanaingia moja kwa moja kwenye simu yako. Amen. Kwa hiyo wale wa akina nitumie mahubiri, nitumie mahubiri wakati unatumia smart. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari? Jana wale waliokuwepo wakati naanza utangulizi, nilikwambia hakuna kibarua kigumu kama kuishi na kiumba naitwa nani? Mwanadamu. Nilikwambia kuishi na kiumba naitwa mwanadamu ni msalaba. Nilikwambia katika viumbe vigumu kukaa navyo ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Niliwaambia wengine jana na wengine wakaniandikia message wakasema, mchungaji ulisema hata Mungu mwenyewe anateseka na kiumbe hiki, imeandikwa wapi? Tatizo watu mnasoma magazeti sana kuliko Biblia. Lakini ukifungua Biblia kitabu kile cha Mwanzo, mlango ule wa kwanza mstari wa 31, Mungu anajisifia kumuumba mwanadamu na viumbe vingine. Anasema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana. Maana yake akiwemo na binadamu. Wakati huo alikuwa bado hajaanza kuishi nao, hajakaa nao. Unajua, usipomfahamu mtu unaweza ukamsifia. Ndio maana usiwe na haraka kusifia watu, kaa nao kwanza, uwafahamu kwanza, kwa sababu wanadamu ni waigizaji wazuri, wanajua kucheza bongo movie, lakini siku zote mwigizaji anachoka. Msubiri siku atakapochoka, atajionyesha yeye yukoje. Amen. Wale mlio kwenye ndoa, unayakumbukaje maisha wakati wa uchumba? Ulivyokuwa unaishi na mchumba wako, yale maisha, si ulifika mahali ukawa unasema nachelewaje kunioa, nachelewaje kumuoa? Jinsi ambavyo alikuwa anaishi maisha ambayo kiukweli hayakuwa ya kwake. Alikuwa mwigizaji. Yaani alikuwa anacheka kwa kuigiza, anaongea kwa kuigiza, kila kitu kilikuwa maigizo. Hata mkienda hoteli kula chakula, eti alikuwa anajidai hawezi kumaliza nyama kwenye mifupa. Yaani anaiacha nyama tu, utasikia hii ngumu. Yaani akinywa soda hamalizi, anaiacha nusu, wakati moyoni anaitamani. Anasema wewe soda ningekukuta nyumbani, wewe nyama ningekukuta nyumbani, ndio ungenijua mimi ni nani. Lakini akiwa mbele ya mchumba wake utasikia soda, sinywaji sana. Halafu huku mate yanamtoka. Mwigizaji. Si unakumbuka mlivyokuwa mnatoka na mchumba wako? Mpaka leo unazikumbuka zile kuku ulizoziacha. Alafu mhudumu akauliza mmeshiba? Akasema, ondoa, ondoa. Alafu moyo wako unaondoka nao kwenye sahani, wakati zinaenda unazitamani. Mwigizaji, unaionaje yale maisha? Vipi sasa unayeishi naye ndio yule wa wakati wa uchumba? Umemjua sasa mtu halisi. Wakati ule mlipotoka kuoana Akitoka shambani anakimbia nyumbani, akitoka kazini anakimbia nyumbani. Yaani hata vijiweni alikuwa hashindi tena. Wakati wote anasema, hey, nimekuona utakuwa umekaa peke yako, unatia huruma. Vipi sasa mama? Anakimbia. Anarudi saa ngapi nyumbani? Wengine wanasema alfajiri kabisa. Yaani anakuja usiku sana. Kwa nini? Mwigizaji amechoka. Mungu wakati amewaumba wanadamu, kabla hajakaa nao alijisifia akasema, kila nilichokifanya ni chema sana. Sasa subiri, amekaa nao. Soma tena kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6. Baada ya kukaa nao, sikiliza lugha anayotumia Mungu, anasema na gairi, kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani? Yaani hata yule aliyeweka Kiswahili kutoa kwenye lugha asili amepunguza ukali. Mungu hakusema na gairi, alisema najuta. Yaani kumfanya mwanadamu duniani. Alafu mstari wa 7, huo mlango wa 6 mstari wa 7 anasema nitamfutilia mbali. Yaani ilikuwa tufutwe. Yaani ilikuwa si tusiwepo. Yaani Mungu aliona bora dunia ikae na nyani, ikae na makenge na mijusi na vitu gani kuliko kiumbe anaitwa binadamu. Akasema nitamfuta. Baadaye akafikiria akasema, anyway, ngoja niokoe wachache. Alafu akamwambia Nuhu, chonga safina. Unajiuliza swali, watumishi mwae kujiuliza swali, kwa nini Mungu akusema Nuhu andaa kamati ya kuchonga safina? Akamwambia chonge peke yake. Kwa nini asingemtafutia watu wamsaidie? Alijua wangechonga wengi ile safina isingeisha, maana wangekuja wataalamu kuliko Mungu mwenyewe. Wangemuuliza Nuhu, amesema mikono mingapi kwenda juu? 70. No, haita balance. Wangemwambia huyu mapana 40. No, no, hii kitaalamu ikiwa kwenye maji inatakiwa iwe 60 kwa 45. Wangechonga safina yao, sio ile ya Mungu. Mungu akamwambia chonga peke yako. Alafu namshangaa Mungu anamwambia Nuhu, usijaze watu wengi, weka wasizidi 8, ila jaza wanyama. Yaani Mungu anaokoa wanyama wengi kuliko watu. Ndio ujue kuishi na viumbe hawa ni shida. Ndio maana wewe imagine kama Mungu angejaza watu kwenye ile safina, ingeelea muda gani? Yaani wangebomoa, wengine wangesema madirisha yako juu hatuoni, wangebomoa mbao maji yangeingia. Wengine wangesema waliochonga walikosea hawajaweka moto, tunasikia baridi. Wangekoka moto ungechoma mbao. Yaani kuishi na viumbe hawa ni tabu, kwa sababu kila mmoja ni mjuaji. Wewe angalia hata sura ya jirani yako alivyokaa hapo. Yaani anahisi wewe ndio pungwani, yeye ana akili timamu. Yaani hapo alipo anakuhurumia kweli. Wakati mwingine anashangaa umeolewa na kuolewa, anasema na huyu ameolewa, jamani, na huyu ameoa. Yaani anajiona yeye ndio wa maana, wewe takataka kabisa. Ni kiumbe anayeamini mwenye akili duniani ni yeye tu, wengine wote mazezeta. Ndio maana tukipata, ukifanya kazi yoyote, dharau ni nyingi. Hujawahi kumwona mtu anamkosoa mpaka rais, alafu yeye hajawahi hata kuwa mjumbe wa nyumba kumi. Alafu anasema rais hatuna kabisa. Yaani yule waziri hovyo kabisa. Yaani yule mkuu wa mkoa hamna kitu. Yaani yule mkuu wa wilaya kabisa kabisa. Yaani wewe wameshindwa kukuamini hata mnapofiatua matofali ya shule, hawajawahi kukuamini uhesabu, yaani hawakuamini. Alafu unakuja kukosoa mkuu wa mkoa au unakosoa mkuu wa wilaya, unajidai wewe una akili kuliko wote. Mchungaji amesimama mbele, unasema yani kanisa halina mtu kabisa hapo. Yaani ili kanisa wangenipa mimi. Hata uzee wa kanisa hawajakuamini, Wakristo wenzako hawajakuchagua, unawakosoa walio juu yako. Mwanadamu ni kiumbe ambaye kila mmoja anajiona na akili nyingi. Hata hivi nilivyoanza kuhubiri, anasema si uanze kuchambua mistari.
Unajua mimi ni mtu mzima, mtu mzima hapangiwi pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye baiskeli hafundishwi staili ya kupanda. Anaweza kapanda kwa kudandia, anaweza kapanda mapema, anaweza vyovyote. Baiskeli ya kwake. Huu mkutano ni wa kwangu. Staili yoyote nitakayoanza nayo nyamaza. Haleluya. Kwa hiyo kiumbe huyu lazima nikufundishe jinsi ya kuishi naye. Vinginevyo nilisema jana, huyu kiumbe atakupa stress, misongo ya mawazo, utashindwa kuishi duniani kwa sababu ya kiumbe huyu. Leo nimekuja nikufundishe, nikuelimishe namna ya kuishi na kiumbe huyu aliyeshindikana. Ndio. Tunamuona jirani yako alivyokaa. Hata sura yake tu imekaa mkao wa swali. Unaiona sura yake ilivyokaa? Imekaa mkao wa swali. Ndio maana ukimkazia macho utasikia nini? Kwa hiyo lazima nikufundishe kukaa naye na kuishi naye. Maana kuna mtu alinipigia simu akasema, mchungaji, mafundisho yako mimi nilitaka kujiua nikaahirisha kwa sababu ya mafundisho yako. Alikutana na klipu moja ikamsaidia. Akasema ilikuwa nife kabla masaa mawili, kabla sijachukua dawa, watu wakanirushia klipu yako. Inazungumza juu ya mtu anayetaka kujiua eti kwa sababu kaachwa na mchumba. Akasema na mimi wakati huo nimeachwa na mchumba, nimemsomesha, nimefanya kila kitu. Si nyewe mnalalamika kwamba wanaume ndio wanatelekezwa. Hata huyu binti ndiye aliyetelekezwa. Amemsomesha mchumba chuoni kila kitu, kumbe anatumia hela zile zile anazopewa na mwanamke kutafuta wanawake wengine chuoni. Siku ya kuhitimu anaenda na mashada yake na nini, nikamvalishe my husband to be. Anakuta ana mtu mwingine. Anamuuliza huyo ni nani? Akasema samahani, huyo ndio atakuwa mke wangu. He? Kwa hiyo mimi, akasema samahani, nakushukuru kwa msaada wako. Akasema mchungaji, niliona miguu imepata ganzi, kutembea siwezi. Akasema nilikaa pale mpaka watu wakaja kunishitua, we binti nini? Akasema nikaondoka nikapitiliza duka la madawa, nikasema nyumbani kuna panya wengi wananisumbua, naomba mnipe sumu. Wakampa. Akafika nyumbani akasema nisife mapema, nitakunywa usiku. Sasa kabla hajanywa, watu wanamtumia hiyo klipu, inasema kwa nini ujiue kwa sababu ya mchumba ambaye sio mwaminifu? Kwamba Mungu amekuokoa na hilo ni mwanaume Boko Haramu kabla hujaingia kwake. Kama mchumba amekwata, maana yake Mungu amekuepushia jitu ambalo lingekusumbua maisha yake yote. Kama na kusaliti kwenye uchumba, angekuwa kwenye ndoa si ungeumia. Mungu amekuepusha, katoe na sadaka. Anasema akashituka, akasema huyu mchungaji atakuwa mchawi. Amejuaje nataka kujiua? Akasema lakini hii clip nimetumiwa na mtu mwingine, rafiki yangu, na hii clip inaonekana ni ya zamani. Kwa nini wamenitumia muda huu? Akasema ni kweli Mungu amemtumia huyo baba kuokoa maisha yangu. Akachukua sumu akaitupa, akaanza kutafuta namba zangu, akatafuta miezi 6 hazioni. Na kipindi kile nilikuwa sijaweka namba mitandaoni, sasa hivi nimeweka mtandaoni. Akalipoipata ndo ananipigia anasema, baba, ilikuwa zimebaki masaa mawili mimi kufa, uliniokoa na mafundisho yako. Na nikamwambia ngoja nikuombee. Nikamwombea na nikamwambia Mungu atakupa mwanaume. Si unajua kuna wanaume na wenye, kwa sababu sio kila anayevaa suruali mwanaume ndugu. Kuna wanaume. Amen. Ndio, kuna tofauti na mwanaume na mtu mwenye jinsia ya kia. Kuna wanaume. Amen. Mungu kweli alimpa mwanaume. Yaani alikuja kunipigia simu baada ya miezi, akasema Mungu amejibu maombi, nimepata mwanaume. Akasema mchungaji, nisikufiche. Yaani nikitaka kutoka naingiza tu mkono kwenye draw, ufunguo naotoka nao ndio gari nitakalotumia. Manake magari yamepangana nje, utafikiri yadi anauza. Kwa akifika nje anabonyeza tu remote ile inayolia tete, naondoka na ile. Mwanaume sio wewe, maisha magumu alafu namnyanyasa mwanamke. Jamani, dunia hii.
Unajua hakuna kitu kinauma. Una maisha magumu na mwanaume, alafu mwanaume mwenyewe anakutwanga mangumi, anakutukana wakati unaishi naye maisha magumu. Unajua bora mtu akunyanyase, lakini na hela zako unakula, vitu unakula, unavaa, unafanyaje, unasema navumilia. Sasa mtu maisha magumu, alafu juu ya maisha magumu na ngumi juu. Kwa hiyo nimekuja ili nikufundishe, ili Mungu aweze kukupa ufahamu mpya. Wangapi wako tayari? Uko tayari? Nimesoma habari ya hivi visa vya baba mmoja aliyekuwa na wana wangapi? Wawili. Na sio kwamba alikuwa na watoto wawili tu, lakini wametajwa hao kwa sababu ya matukio yao. Si unajua kuna watu wanajulikana kwenye mji kwa sababu ya matukio, yaani yakiwa mazuri au mabaya. Muulize jirani yako, wewe umejulikana hapa kwa mambo gani? Kila mtu anakuwa na kitu kinachomfanya ajulikane. Mimi sijajua wewe unajulikana kwa sababu gani. Sasa hawa walijulikana kwa sababu ya matukio. Amen. Ndipo Biblia inasema tukio la kwanza la ajabu ni la mtoto mdogo, maana alikuwepo kaka na mdogo. Sasa mdogo mtu ndo alitoa kituko. Biblia inasema aliamuka siku moja asubuhi, anamwamkia baba yake, baba za asubuhi nzuri, umeamkaje? Salama, nina ombi. Anambia ombi gani? Anasema najua kuna urithi wangu. Kiswahili kingine anasema utakaoniangukia. Ninajua kabla ya huo muda haujafika wa wewe kunigawia, mimi naomba unipe urithi wangu unaoniangukia. Baba yake akasema, ah, mbona mapema? Anasema ndio. Unajua huyu baba alikuwa na akili timamu. Hakufanana na wale watu ambao wanazaa watoto alafu hawajui watoto wataishije. Umewahi kuwaona wanaume ambao ana watoto hata hajui watakula nini, watafanyaje? Kuna Kiswahili fulani cha watu walioishiwa, waliofilisika, wanasema kila mtoto anakuja na kiroba chake. Unamuuliza hicho kiroba alichokifunga nani? Lakini huyu baba alikuwa na akili kama za Mungu wetu. Mungu kabla hajamuumba Adam alimwandalia kwanza ni mazingira. Aliandaa bustani ya Eden, akapanda na matunda. Yalipoanza ndo akamuumba nani? Adam. Ndo akasema mwanangu, na kuweka hapo uendelee kuitunza na kuilima. Hakumleta Adam kwenye jangwa kwamba atapambana na hali yake. Alikuwa baba mwenye akili. Mungu wetu ni baba mwenye akili. Tofauti wakati mwingine sisi unaandaa, unazaa watoto, hujui watakula nini, hujui wataishije, hauna kitu unachohangaika kwa ajili yao. Ndio maana kuna watu wengi anazaa katoto kamefikisha miaka 2.5 anapeleka kwa bibi yake, anazaa kengine kakanana kwa bibi yake. Yaani yeye akai na watoto wanakaa kwa bibi zao. Hiyo ni aibu. Yaani mama yako akulee wewe akalee na watoto wako, na akili timamu kweli? Muulize jirani yako, una watoto? Unao wote? Hatukatai watoto wasiende kusalimia bibi zao, lakini waende watoto walio wakubwa, wana miaka 10 na kitu, wanaweza kuchota maji, wanaweza kumsaidia kulima, wanaweza kufanya kazi. Mnapeleka utu tudogo tudogo tunakunya kunya tu pale kwa bibi, hatufanyi kazi yoyote, alafu wote mnapeleka hapo. Yule wa dada yuko pale, wa kaka yuko pale. Tutoto utafikiri kuna nursery school hapo, utafikiri kuna kituo cha nursing house cha kulea vitoto yatima. Alafu baba zao na mama zao wabichi tu, wako hapa Mbarali. Wako Mbarali wanatesa humo barabarani, vitoto vyao vimepelekwa kwa bibi zao. Bibi anashindwa atakula. Akishika nyama bibi, akitaka kuna hiki bibi. Mtaua mama zenu, watakufa kabla ya wakati. Maana wakati wote alale njaa, alafu wewe na akili yako timamu hutaki kulea watoto. Unazaa wa nini wakati una mipango nao?
Jirani yako kama anabadilika, mwambie Mgogo hajakuleta, umekuja mwenyewe. Umekuja mwenyewe na bodaboda yako na bajaji yako. Wacha nikushughulikie. Mama yako hawezi kujitetea, baba yako hawezi kujitetea. Nimekuja mdomo wao. Wao mnaowapelekea hivyo vitoto ili wakawalelee, alafu nyie mnatamba hapa mjini na watoto watano, watatu wako kwa bibi yao. Unazawa nini wakati huna mipango? Amen. Lazima uwe na mipango. Huyu baba alikuwa na mipango mpaka mtoto anasema baba, nipe urithi wangu, aliviona. Umekaa karibu na mwanaume mmoja, muulize swali. Kwa mfano, mtoto wako akisema nigawie mali zangu zinazoniangukia, una chochote? Yaani kuna wengine baadaye ya kuangukiwa na mali wataangukiwa na makofi, wataangukiwa, yani una nini? Huo ni uchulo, wewe una nini nini kufa, mtakuja kurithi ni kifa. Wewe watakuja kurithi madeni hayo. Una madeni kila kona. Yani hakuna kitu ambacho unajua. Kuna watoto baba kifa wanasahau jina lake ndani ya wiki mbili tu. Asema baba yenu alikuwa anaitwa nani? Hey, baba. Jina lilianzia D. D. Si alikuwa anaitwa Daniel, si David, si jina la marehemu limepotea. Siona. Maana wakukumbuke kwa kipi? Umekufa, umeacha madeni tu, umewacha kwenye nyumba ya kupanga, hawana maisha. Wanadaiwa na baba mwenye nyumba, wanasema baba yenu alikufa hata hakulipa na pango. Alafu wakumbuke jina lako kwa kipi? Unajua raha ya marehemu ni nyie mnapogombea vitu vyake alivyoviacha duniani. Unapoendesha baisikeli unamuendesha marehemu. Unapofungulia redio unafungulia marehemu. Unapolithi nyumba umerithi marehemu. Hivi wewe ukiondoka leo watoto watarithi kitu gani? Maana sio kwamba ni masikini wa kutupwa. Pesa unazo, lakini matumizi yako ni mabovu. Hujui hata kwamba una familia inakutegemea. Hujui na kwamba kuna watu ambao wanakutegemea wewe. Unatumia hovyo hovyo. Kwa hiyo unapozaa watoto uwe na mpango nao. Leo hii watu wale wana vitoto hata pa kulala hawana. Tutoto tunapangwa kama nguruwe. Tunagombea blanketi usiku, mama ndo anakuwa refari. Mama, hey, amevuta. Mama ndo anaenda, we usivute mwenzako huku, usivute. Watoto mara shuka alitoshi. Hey, mjibane hivyo wanangu, mjibane bane. Maisha ndo haya. Wewe tutoto tunajikunja kama baisikeli iliyopata pancha. Alafu vitoto, kijana mbichi kabisa, binti mbichi kabisa, tutoto tunateseka kweli. Na wewe uko Mbarali, jiji la pesa, huna mipango juu ya hao watoto. Huyu baba alikuwa na mipango mpaka mtoto anafika mahali anasema baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ni kwa sababu alijipanga. Amen. Wanaume, wanaume, muko hapa, unachakalika, unaandaa maisha ya watoto wako. Maana samahani wachungaji, mko hapa wana theolojia wazuri. Kuna mwandishi mmoja kwenye Biblia alisema mwanaume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Kuna wakati na utafakari huo mstari na uzuiliwa na lile neno linalosema usiongeze wala usipunguze. Kuna wakati naanza kutumia akili zangu za kawaida za kwenda shule, sio hizo za kiroho chenu. Mimi natumiaga akili tu za kawaida. Hivi tujadili, ni kweli kila mwanaume ni kichwa kweli? Twende kwenye maisha ya uhalisia. Tuache Wanaume, hivi ni kweli kila mwanaume ni kichwa kweli? Ukienda kwenye uhalisia, wengine sio vichwa, ni miguu. Maana kila kutwa yuko anazurura mitaani, hana kazi ya kufanya, ni miguu kwenda kwenye mabao, kwenye karata, hata hajui watoto wanakula nini. Unajua wako wanaume wa hatari kweli, yaani analishwa na mwanamke. Kula chakula cha mwanamke ni aibu. Mwanaume unatakiwa kuchakalika, mwanaume unatakiwa kuacha pesa za matumizi nyumbani, sio mwanaume na suruali yako hata hujui leo jioni mnapika nini. Unakutana na surprise kwenye hotpot, ndio unafunua leo wali unafunua chapi, hey, na samaki na samaki. Hey, mimi napendaga wali samaki. Unapenda alicholeta nani mwanaume na suruali yako? Mwanaume sio ndevu. Zingekuwa ndevu hata mbuzi anazo, lakini kamba inamuhusu. Mwanaume majukumu, mwanaume kuihudumia familia yake. Sasa wewe hujui watoto watakula nini. Wewe na wewe mwenyewe unasema huko huko mama ndo anahangaika na machungwa barabarani kuuza ndizi, anahangaika mama wa watu ndo aje akupikie wewe. Leo tunakula nini? Tunakula ugali. Wakati mwingine unakuta tu kuku yuko kwenye hot pot. Hey, leo kuku, hey, leo kuku. Waendelea kula tu, hujui vinakotokea. Siku moja utakuja kuona matokeo ya hao kuku. Kwa sababu duniani mimi nimetembea na hata hapa hapa dunia, hapa hapa Tanzania. Umewahi kuliona shirika lolote linatoa msaada Tanzania bila kuweka bango? Umewahi? Kila msaada wa mashirika ya nje una bango. Utasikia hospitali hii imefadhiliwa kwa msaada wa Norway, umefadhiliwa na watu wa Korea, imefadhiliwa na Waamerika, wameweka bango lao. Waendelea kufadhiliwa tu. Utajikuta siku moja kwenye familia kuna bango limeandikwa kwa msaada wa Wakorea, kwa msaada wa Wajerumani. Bango utakuja kuliona hapo nyumbani, wakati wewe una kichwa cha papai, vitoto vina kichwa cha tikiti. Alafu unajiuliza hiki kichwa cha tikiti kimetoka wapi? United States of America. Ndio waliokuwa wanakuwekea mahotipoti, unakuta kuku wako pale. Vumilia mabango, usianze kusema haya matege yametoka wapi. Sisi kwetu hatuna matege. United States of America. Unahoji kwamba hawa watoto wametoka wapi? Wametoka wapi? Ile miguu ya kuku uliyokula ndio matokeo haya. Wewe unafikiri wanaume watakusaidia tu kulisha familia yako? Wataweka na bango. Ndio maana kipindi fulani serikali ikasema tuhakiki kila familia, kila familia tupime kipimo kile cha nani, DNA, ili wahakikishe kama watoto ni wao. Mimi nikawaambia serikali, msituletee vita, achana na mpango huo, mtaleta vita isiyo ya kawaida. Kwa sababu akaniambia mchungaji, tumejaribu kupima baadhi ya familia, 75% wanaume wanalea watoto sio wao. United States of America. Kwa sababu hawa wamama hawa, kasoro hawa walioko kwenye mkutano, lakini wamama